Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 5885, Abdullah ibn Abbas amesimulia, amesema laana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama almukhannathina min ar-rijal, amewalaani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wanaume mashoga makhanithi, wamelaaniwa na Bwana Mtume Muhammad, na aliyelaaniwa kwa ulimi mtukufu wa Bwana Mtume Muhammad hana salama huyo duniani hadi akhera. Kisha akasema walmutarajjilati minan nisa, na amewalaani Bwana Mtume Muhammad wanawake mashoga, wanawake wasagaji, wanawake wenye kujifanya wanaume. Kisha akasema akhrijuhum min buyutikum, msikubali kuishi na watu kama hao. Ni wito Bwana Mtume Muhammad, watoeni katika majumba yenu. Leo mashoga wanajulikana, wasagaji wanajulikana, tumewakumbatia, tunaishi nao, tunacheka nao, ili hali hatujui ya kuwa tumekumbatia laana na adhabu nzito sana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume anasema popote utakapomjua shoga ukamjua msagaji, wafukuzeni, wasiwakurubie, watoeni katika majumba yenu. Allah anakuomba kwa utukufu wako, kwa rahma zako na baraka zako, na kwa huruma zako na upendo wako kwetu sisi, tuhifadhi na majanga haya, tulinde na majanga haya, tuhifadhie vijana wetu wa kiume kwa wa kike. Ya Allah, zama tulizopo, zama tulizomo ndani yake ni zama za kurejeshwa matendo machafu ya watu wa Nabii Lut. Tuokee, tuokoe na machafu haya, tuepushe na machafu haya. Kila ambaye amekwisha tumbukia katika machafu haya, ya Rabbi muhidi, ya Rabbi muongoze, mteremshie hidayah kutoka juu yako hadi katika kifua chake, aongoke na aache kabisa. Na ikiwa ya Allah amekwisha tangulia katika ilmu yako ya ghaib ya kuwa hawaongoki, tupumzishe sisi Waislamu, waondoe haraka kabisa duniani watu kama hao. Ya Rabbi, usituadhibu kwa wanaoyafanya mashoga na wasagaji na mabaradhuli. Ya Rabbi, kama utaamua kuleta adhabu yako waangamize peke yao, sisi usituhusishe, kwani tumeshalikataa na kupaaza sauti zetu na kulikemea. Allahumma irhamna fa anta bina rahim wala tu'adhibna fa anta alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihfaz awladana wa banatana, Allahumma ihfaz awladana wa banatana, Allahumma ihfazhum bihifdhika ya hafiz. Allahumma jannibhum المنكر والفواحش، اللهم باعد بينهم وبين المنكر والفواحش كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم باعد بيننا وبين إبليس كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اهدنا واهد بنا، احفظنا جميعا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.